Penzi la Kifo sehemu ya kwanza. Mwandaaji ni Martinstanlaus Kauma. Usisahau kusubscribe na kubonya alama nyekundu na kucomment na kushare na kulike, maana itakuwa ndiyo nauli yako ya safari ya simulizi. Asante sana. Penzi la Kifo. Dada mmoja alikuwa anaitwa Subira. Alizaliwa Magomeni, jiji la Dar es Salaam. Baba yake aliitwa Muhammad. Alilelewa katika mazingira ya dini ya Kiislamu. Subira alisoma mpaka akafika form 6. Alikuwa na elimu nzuri sana. Ni binti ambaye alikuwa na mvuto. Kifua chake kilikuwa kidogo na maziwa yake yalikuwa madogo. Alivutia. Alikuwa na umbo ambalo vijana wanasema ni umbo namba 8. Na miguu ilikuwa miguu ya bia ambayo alirisi kwa mama yake. Mama yake alikuwa anaitwa Mariamu. Alichukua kila kitu kutoka kwa mama yake, ikiwa ni mwonekano hata tembea yake. Katika mtaa wa Magomeni, Subira alifahamika sana kutokana na ucheshi wake. Meno yake yalikuwa na mwanya. Kwa hiyo alipokuwa akicheka, alikuwa anatikisa mioyo ya wanaume ambao walikuwa ni walafi. Walijaribu kumnyatia Subira tokea akiwa form 1, lakini hawakuweza kumpata Subira kwa sababu alisimama katika dini na wazazi wake walimlinda, walikuwa wakimpa usia, Subira, usikubali kufanya tendo la ndoa kabla ya wakati, kabla ya kutimiza ndoto zako. Mpaka pale utakapopata kazi ndipo utachagua kuolewa na mwanamume ambaye anayekufaa, mtakayeishi pamoja na kufunga ndoa. Subira alitii yote wazazi waliomwambia, yakaingia moyoni, akasoma kwa bidii katika vidato vyote alivyopitia. Katika malezi hayo yalimfanya Subira awe na mvuto. Alikuwa hakosi mavazi mazuri yenye mwonekano mzuri, ya kuvutia, ya kupendeza. Hata msuko alikuwa anasuka mitindo mbalimbali. Hata kujipulizia pafimu ni manukato kutoka Uarabuni. Kwa hiyo wanaume walafi walimendea sana. Bodaboda nao hawakuwa nyuma, walikuwa wakitaka kumpa lifti. Ndipo Subira alipeleka ripoti kwa wazazi wake, na wazazi wake wakamchagulia kuishi maisha ya boarding. Subira alisoma kwa bidii sana na mwili ulibadilika. Alianza kunenepa, akajiunga na marafiki mbalimbali wa shule. Alipomaliza form 6 akaingia chuo kikuu, kimaanisha alivuka hatua nyingine. Chuoni kulikuwa na wanawake ambao wenye tabia tofauti. Walimshawishi sana Subira kutoka auti za usiku. Wengine wakawa na mkashifu, kwa nini anaishi kishamba? Kwa nini anaishi na simu ya zamani?
Na wengine wakamwambia, kwa nini wavaa mavazi ambayo yamepitwa na wakati? Kwa nini usivae vimini kama sisi tunavyovaa vimini? Subira aliwasikiliza sana. Ndipo tabia ya Subira ikaanza kubadilika taratibu taratibu. Subira akaanza kuvaa nguo fupi. Subira akaanza kutoka auti za usiku. Lakini baba yake hakujua hayo. Wakati wa likizo alipokuwa anarudi nyumbani, alikuwa anavaa mavazi ya heshima ili baba yake asitambue ya kwamba kabadilika. Wanasema ya kwamba sikio la kufa alisikii dawa. Siku zilikwenda, miezi ikasogea. Subira akaanza kunywa vilevi akiwa chuoni, akiwa na marafiki wake wengine. Subira akaanza kuwa na mahusiano na kijana mmoja anaitwa Juma. Na Juma alikuwa ni mwanachuo. Kwa hiyo alitembea na Subira kwa mara ya kwanza, na Subira alikuwa ni msichana, nikimaanisha bikra. Subscribe pia ukomenti ili kuweza kupata episodi ya pili, simulizi ya pili, mwendelezo mwingine. Tuangalie Subira ilifikia vipi katika hii simulizi ya Penzi la Kifo. Asante sana.